Naam, karibu mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa Proud Boy Media, yani Proud Boy TV Online pamoja na Proud Boy Radio. Hapa utapata kuhabarishwa habari zote mpya na za kitambo usizozifahamu, za kitaifa na kimataifa, tena live. Habari za watu mashuhuri, habari za kisiasa, habari za kijamii, habari za michezo na burudani na habari za watu wa hali ya chini. Habari zote hizi utazipata zikiwa zimedadavuliwa kwa kina tena live kutoka hapa hapa Proud Boy Media, yani Proud Boy TV Online pamoja na Proud Boy Radio. Sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu haraka na kwa wakati, subscribe akaunti hii ya YouTube kwa kubonyeza kialama cha kengele hapo chini. Hapo hautopitwa na habari hata moja. Huku mtayarishaji na mletaji habari hizi zote kwako ndimi nahodha wako kwa jina Proud Boy Mzalendo. Asante. Okay, yale mastori makubwa ya politics na entertainment utayapata hapa hapa ndani ya Proud Boy Media. So leo nakuletea list bomba, list kali ya wasanii ambao watakuwa na perform katika stage kubwa ya Fiesta Mwanza 2022, ikiwa maanisha 2022. Fiesta ni mtindo wa burudani ambao unakuwa unajirudia mara kwa mara, ikimaanisha mwaka mpaka mwaka, ambao unakuwa unasimamiwa na CMG, I mean namaanisha Clouds Media Group ambayo iko chini ya boss Joseph Kusaga. Burudani hii inakuwa na wasanii mbalimbali ambao sana sana wanakuwa wanatoka nchi ya Tanzania na wengine wanaweza wakawa wanatoka katika nje ya mipaka ya Tanzania, lakini mara nyingi wanakuwa ni wasanii wa ndani kwa ndani ambao wanazunguka mkoa mpaka mkoa, mkoa mpaka mkoa, na hatimaye final waga inafanyikia jijini Dar es Salaam. Sasa leo nimekuletea list ya wasanii bomba ambao watakuwa wanatumbuiza ama wanakiwasha ndani ya CCM Kirumba jijini Mwanza. Hapo ni list kali, ni wasanii ambao wanakuwa na mbwembwe mara kibao kutokana na Fiesta inapokuwa inatembea na kuwa ni wasanii ambao wanakuwa na mabadiliko katika rekodi za show ama stage wanapokuwa wanatumbuiza. Kumbuka kwamba Fiesta Mwanza wasanii official ambao watalitingisha jiji la Mwanza ni wasanii 15 ambao ni official. Others wanaweza wakawepo wengine ambao ni kama surprise, lakini wasanii official ambao watakiwasha ndani ya jiji la Mwanza ni wasanii 15 tu ambao nitakuorodheshea hapa na utaweza kuwatambua ni nani na nani. So namba 1 tunaye Ney wa Mitego, Ney wa Mitego True Boy, huyu rais wa Manzese atakiwasha ndani ya CCM Kirumba tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 ndani ya CCM Kirumba, ambaye ana mashabiki wengi sana, wengi Mwanza, na wanafanya vizuri sana. Lakini namba 2 tunaye Marioo. Marioo ni msanii ambaye ni mpya lakini ameshakuwa mkongi kiasi, naye amekuwa na mashabiki wengi ndani ya msimu huu na msimu uliopita. So Marioo atakuwepo na atakiwasha sana ndani ya jiji la Mwanza. Namba 3 ni Mabantu. Hawa Mabantu ni watu ambao wanakuwa wanafanya kazi kwa pamoja, na maanisha ni wasanii wawili ambao wanakuwa wameshikamana na wakaunda kundi la Mabantu. So Mabantu watakuwepo ndani ya jiji la Mwanza na watakiwasha kinoma noma ndani ya CCM Kirumba. Wanne ni Baddest 47. Huyu nafikiri ni mtu ambaye watu wengi wanamjua na walimtambua kwa ngoma yake ile ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Nikagonge Nyagi. Nafikiri ni ngoma ambayo ilitamba sana kila kona. So Baddest atakuwepo ndani ya CCM Kirumba na atakiwasha ipasavyo. Namba 5 atakuwepo Mr Blue Babylon Baisa, yule pale nikiwa namaanisha kwamba ni Babylon kweli, ambaye amekuwa akijizolea mashabiki kila show na anakuwa ni jeshi la mtu mmoja. Mara nyingi anapanda stejini peke yake, lakini anakuwa anakiwasha kinoma noma, anangurumisha Babylon Baisa Mr Blue, namaanisha atakuwepo ndani ya CCM Kirumba Mwanza tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika Fiesta. Yes, namba 6 hapo atasimama Fid Q, mtu mzima, Fid Q Faridi Kubanda. Nafikiri naye ni mzao wa kanda ya Ziwa ndani ya Mwanza. So Fid Q nafikiri atakiwasha sana ndani ya CCM Kirumba, naye atakuwepo pale akitumbuiza ipasavyo. Lakini namba 7 atakuwepo mfalme wa wafalme, ikiwa anamaanisha King Kiba, mfalme Ali Kiba atakuwepo ndani ya jiji la Mwanza Rock City akifanya yale ambayo anafanyaga na mashabiki walikuwa wamemiss kinoma noma. Nafikiri atakuja kukata kiu ya mashabiki mfalme King Ali Kiba. Namba 8 atakuwepo mwamba wa Morogoro, ikiwa anamaanisha mji kasoro bahari, hapo namaanisha Shoro Bwenzi Stamina. Stamina atakuwepo ndani ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kukinukisha ndani ya Fiesta ndani ya CCM Kirumba Mwanza.
Namba 9 atasimama Mwamba Sholo Mwamba, ikiwa anamaanisha Sholo the Rock ambaye ni mwamba wa Singeli. Huyu nafikiri mkurugenzi wa Singeli nchini Tanzania ambaye amechukua matuzo kadhaa ya Singeli. Atasimama hapo kwa ajili ya kuwaburudisha na kuwarukisha mavumbi wale watu wa Mwanza. Namba 10 atakuwepo mtu mmoja mkali sana wa Singeli, mzee wa Nakuja, anaitwa Balaa MC. Atakiamsha ndani ya CCM Kirumba, wale watu wanakuja ndo wamekuja kama hivyo. MC Balaa au Balaa MC atakuwepo kwa ajili ya ukiwasha ndani ya CCM Kirumba Mwanza. Namba 10 huyo listi katika Fiesta 2022. Namba 11 atakiwasha mwanadada mwenye matuzo yake ya utumbuizaji bora, ikiwa anamaanisha Sara Fina au kwa sasa anajiita Fina, atakiwasha ndani ya CCM Kirumba jiji la Mwanza. Mwanadada huyu ambaye amekamba sana kibao chake cha Upo Nyonyo, nafikiri atakuwepo ndani ya Mwanza kwa ajili ya kusababisha kile ambacho wanakisababishaga siku zote. Namba 12 hawa hapo atasimama King Music. Hawa hapa nikiwa namaanisha ni kundi bora ambalo linakuwa linasimamiwa na Mfalme Alikiba, lakini kundi zima litatua ndani ya jiji la Mwanza kwa ajili ya kukinukisha. Hapo ikiwa namaanisha atakuwepo K Tuga, atakuwepo Abdu Kiba pamoja na Tommy Flavour na King Kiba mwenyewe. Namba 13 atatua mwanadada mrembo, nikiwa namaanisha beautiful lady, yani mwenye sauti zake town, nikiwa namaanisha Mimi Mars, atakuwa ndani ya jiji la Mwanza akifanya yake ndani ya uwanja wa CCM Kirumba hiyo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 ndani ya CCM Kirumba jijini Mwanza Fiesta. Lakini namba 14 atakuwepo Bosho ambaye ni msanii mpya kwa sasa kabisa mwaka huu, nafikiri ndio mara ya kwanza kupanda kwenye jukwaa la Fiesta. Atakuwepo ndani ya jiji la Mwanza CCM Kirumba akitumbuiza pia. Namba 15 atasimama Faisal, huyu naye ni msanii mchanga mpya, lakini msanii anayefanya vizuri na ngoma yake inaitwa Tell Me ambapo kwa sasa inafanya vizuri. Nafikiri naye ni mara ya kwanza kabisa kupanda kwenye jiji la Mwanza Fiesta mwaka huu 2022. Faisal pia atakiwasha. Hiyo ndio listi bora ya wasanii 15 ambao watatumbuiza ndani ya jiji la Mwanza Fiesta mwaka 2022 ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu 2022. Ndio listi ya wasanii 15 ambao watatumbuiza, japokuwa wanaweza wakawepo wengine kama surprise, lakini hii hapo hatuwezi tukaisema sana hapa, lakini kama watakuwepo nafikiri pia watatajwa siku zijazo. So mpaka hapo, asante sana kwa kufuatilia au kuwa mfuatiliaji wa Proud Boy Media. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata mabari kama haya, entertainment, michezo, burudani na mengi ni mengi kadhalika ambayo utayapata kwa ufasaha na kwa wakati huo yanapokuwa yametoka. Pia Instagram tunapatikana kama proudboy_media, yani PLAUD Boy Media. Asante.